Mianya mingi ambayo walikuwa wakitengeneza Azam wakiwa inakabwa vyema sana na upande wa Biashara Mara United. Tuliona Biashara Mara United ambao haikutaka kucheza kwenye eneo la katikati. Kwa nini? Ni kwenye eneo ambalo kuna wachezaji kama Chumvi, Domayo, lakini backbone ya build up ya Azam mara nyingi imekuwa ni Kenneth Muguna ambaye anacheza kama deep line playmaker. Siku ya leo nyuma yake alikaa Christian Ziga, tuliona mikimbio ya inayoingia ndani ya Deogratias Judika Mafie, kitu ambacho kilitengeneza havoc kwa upande wa kiungo mkabaji ambaye anacheza kama deep line playmaker Kenneth Muguna, hivyo kutengeneza urahisi wa namna ambavyo wanaweza kupata matokeo. Angalia yote magoli mawili kwa uharaka, ni makosa yote ambayo Azam wamefanya na yote wamefanywa kwa njia moja tu, imefanyika pressing upande wa kushoto. Christian Ziga anatengeneza combination nyingine bora ya kupiga kwenye eneo la katikati, ni mid air cross ambayo Collins Opare anatoka out of nowhere, sio kwamba alikuwa amekaa lile eneo, alienda kuingia kwenye space ile na kuweza kufunga wakati bado watu hawajajipanga kwa maana ya safu ya ulinzi. Angalia namna ile kona ilitengenezwa, kona fupi upande wa kulia mwa uwanja Biashara Mara United inafanyika coverage moja ambayo inaonekana haikuwa imekuwa kaviwa vizuri kwa upande wa Azam. Bado mchezaji wa Biashara analazimisha kupeleka kwenye eneo la hatari akiwa hana uhakika, anatengeneza 50-50 coalition baina ya Yahya Zaid na James Shagara, lakini Yahya Zaid anachelewa sekunde 3 zilizotosha Shagara kupiga bila kujua anafunga ama hafungi, analenga goli, ina msurprise Mathias Kigonya, inakuwa goli. Lakini ku cement clean sheet mbele ya Azam, Biashara Mara United ambao walikuwa wana struggle means kwenye eneo la ufundi, pamoja na kwamba ilikuwa ni mechi special kwa upande wa Vivie Bahati kwa sababu ni waajiri wake wa zamani, lakini kuna kitu positive wanaondoka nacho Biashara Mara United kwa maana ya kisaikolojia na kujua tunafanya progression ya vipi kiufundi. Lakini upande wa Azam kwangu naamini kama walianza kuona kama rahisi kushinda Abdulhamid Mwalin, yes, atakuja kukama up baadaye, lakini unahitaji defeats kama hizi kama timu kubwa sometimes ili uweze kukama up.
Na Azam Msumi kwenye ligi.